Kwa majina naitwa Pastor Catherine Ntepa. Ningependa kuzungumzia juu ya somo kwa ufupi tu la nguvu ya maneno. Maneno yana nguvu sana. Ukiangalia katika Biblia, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, Mungu aliumba mbingu na nchi kwa njia ya maneno. Kwa hiyo maneno yana nguvu, na pia kupitia vinywa vyetu na maneno yetu ambayo tunayasema na kuyatamka kwenye vinywa vyetu, maneno yana nguvu. Na katika utumishi wangu ambao nimemtumikia Mungu, wengi wameathirika, wamepatwa na madhara kwa sababu ya maneno tu. Alinenewa na maneno na baba yake, mama yake, dada yake kabisa wa kuzaliwa tumbo moja, majirani zake. Kwa hiyo unakuta mtu anaishi katika maisha fulani au ana huzuni fulani kwa sababu yule fulani aliongea maneno fulani. Lakini ninayo habari njema, ukitambua na ukijua ya kwamba maneno yana nguvu, na wewe unaweza ukasimama katika nafasi yako na ukabadilisha yale maneno. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura 21 mstari wa 23, na uzuie midomo yako isinene maneno mabaya, maneno yenye hila. Na wengi wanakuwa na mioyo ile ambayo imebeba hila, unakuta anamnenea tu mtu maneno mabaya na yale maneno yanamkuta. Kwa nini? Kwa sababu maneno yana nguvu. Huwa ninasema hivi, palipo na maneno yanayosemwa ama kutamkwa kwenye kinywa cha mwanadamu, nyuma yake kuna nguvu. Unakuta mtu labda amenenewa maneno, yule hawezi kitu, hakuna anakoelekea, na mengine tunayasikia, mengine hatuyasikii. Kwa hiyo tusimame kwenye nafasi zetu, wakati mwingine kupitia maombi yetu tufute maneno yote yaliyo kinyume na maisha yetu, baraka zetu, heshima zetu, kwenye mahusiano ya ndoa, kwa watoto wetu, kwenye elimu, kwenye kazi. Kuna maneno huwa yananenewa sirini pasipo wewe kujua. Kwa hiyo uwe na wakati na muda ambao unaweza ukaomba mbele za Mungu. Mungu, wewe wajua kuingia kwangu na kutoka kwangu. Maneno yoyote ambayo hayafai kwenye maisha yangu ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa nini? Maneno yana nguvu. Nitake kukwambia hivi, awe ni shangazi yako, awe ni mtu wako wa karibu ambaye alinena maneno kinyume na wewe, ipo njia yako ya kutokea. Kwa nini? Mungu amelituma neno lake ili aweze kukuponya. Kwa hiyo kupitia neno lake utabadilisha hayo maneno. Huenda hayo maneno yameumba. Maneno yana kawaida ya kuumba. Ndio maana Mungu alisema na iwe nuru, ikawa nuru. Akagawanisha mchana na usiku. Maneno hayo Mungu alitumia maneno. Kwa hiyo na wewe unayo nguvu ya kubadilisha maneno ambayo umenenewa kwenye maisha yako, umenenewa kinyume na ndoa yako, umenenewa kinyume na watoto, uchumi wako. Badilisha kupitia na wewe kinywa chako, kwa sababu na wewe ukinena hayo maneno ama ukaomba maombi, ipo nguvu kupitia hayo maneno. God bless.